Aweze kukata tiketi yake mapema. Kinyume na hapo ataitazama hii mechi katika kibuyu, mzee mwenzangu.
Shilingi 3,000 tu tiketi
Mwitikio vipi lakini kwa wananchi tangu mwanze zoezi la kuuza tiketi?
ya mchezo wetu wa ligi ya mabingwa.
Nimekuambia hapa takwimu.
Shilingi 3,000 sogea kwenye gari yetu ujipatie tiketi yako.
VIPA tumebakisha tiketi chache sana, tiketi 60, sawa eh?
Eh?
VIPA tumebakisha tiketi 60.
Moja mpaka
Umenielewa? Yaani 1 mpaka 60. Kwa hiyo maana yake hizi tunazikata leo. Kwa hiyo inabaki eneo la mzunguko. Tayari tushapiga nusu ya mzunguko. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu nusu ya mzunguko 30,000 unaitoa wapi ndugu
30,000 hiyo unazungumzia.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi.
yangu? Mzunguko ni 40,000.
40, 20,000.
Kwa hiyo maana yake 20,000 hiyo.
Mpango mzima ni tiketi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna watu wanaosubiri wakate tiketi siku ya mechi.
Tiketi za mchezo wetu wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hawa mimi nawasihi wakate tiketi leo au kesho Jumatatu.
Yanga tunashuka dimbani tarehe 26 Jumanne saa 10 kamili.
Wasisubiri siku ya mechi Jumanne. Tiketi zinakimbia, wananchi wanazitaka kweli kweli.
Saa 10 kamili pale Benjamin Mkapa.
Na ndio maana umeona mawakala hawa wamezidiwa, mpaka na mimi mwenyewe nimeamua kuingia mzigoni na katisha mwenyewe tiketi huku Tandika.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo uweze kujipatia tiketi yako.
Vipi lakini Al Hilal anakufa?
Sogea kwenye gari jipatie tiketi yako kwa shilingi 3,000 tu, 10,000 na kuendelea.
Al Hilal anakufa, na ndio maana tukawaambia Watanzania kwamba mechi ipo Jumanne, Jumatano watu wanakwenda kupiga kura, ni siku ya uchaguzi.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi yako
Kwa hiyo kama Watanzania wanataka kutazama mechi, kushuhudia mpira mzuri, mpira wa Kijerumani, basi ni Jumanne. Kwa namna ambavyo sisi tumejipanga kwenye mechi hii, tunamtaka Al Hilal mapema ili tuweze kumpiga nyingi. Akidefense atafungwa, akishambulia atafungwa.
kwa mchango wa 3,000 tu.
Sasa mwenyewe ajui aje na mfumo upi.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi
Akisema defense anafungwa nyingi, akisema ashambulie ndio kabisa kabisa, umeelewa? Kwa sababu aina ya mwalimu tuliokuwa naye ni mwalimu mzuri timu inapopaki basi. Yaani anapocheza na timu inayopaki basi, yeye ndo anakuwa kiboko kwa sababu ana staili yake inaitwa push to start. Maanake anakutoa nyuma, anakuleta mbele kule ambapo ulikaa umeweka container.
kwa shilingi 3,000 tu ujipatie tiketi yako ya mchezo wa ligi ya mabingwa Yanga dhidi ya Al Hilal.
Maanake atakufunga. Lakini ukiwa unashambulia, ana staili yake inaitwa kula mbakishe baba, lazima upotee.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi.
Na sasa hivi yeye ana mpira wake alikaa jana ameutaja, unaeleweka.
Eh?
Gusa achia twenzetu, umenielewa? Kwa hiyo twende kwao, maanake ndo twenzetu hiyo.
Itatia twende kwao.
Maanake ni kwamba muda wote tutawaenyea kwenye goli lao. Si umenielewa? Kwa hiyo Watanzania mimi nawaambia wakate tiketi. Watu watakata tiketi kwa sababu zisizopungua tatu.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi kwa shilingi 3,000, 10,000 na kuendelea, tiketi zinapatikana zote zipo hapa.
Wanapaswa wakate tiketi kwa sababu ya kwanza, hawajawahi kuuona mpira huu wa mwalimu huyu mpya, mpira la Kijerumani.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi
Lakini sababu ya pili, watu wanataka kuiona Yanga mpya. Umenielewa eh? Watu hawajaiona Yanga mpya tangu amekuja mwalimu na kuleta falsafa zake mpya za Kijerumani, watu hawajabahatika kuitazama Yanga hiyo. Lakini sababu ya tatu, tunakwenda kushinda goli nyingi. Kwa nini wewe ukae nyumbani wakati Yanga anakwenda kushinda goli nyingi? Ndio maana tunawaambia kateni tiketi zetu mapema.
Unawaambia nini wananchi? Jumanne ni mechi tu au ni mtoko?
kwa shilingi 3,000 tu ujipatie tiketi.
Jumanne ni mechi. Ni mechi kwa sababu tunaitaka na tunahitaji goli nyingi.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi tiketi yako kuelekea mchezo wa mabingwa tarehe 26 Benjamin Mkapa saa 10 Jumanne.
Mechi ya mtoko inajulikana. Tutaenda kucheza na Mazembe, Mazembe atakaporudi huku inakuwa mtoko. Tunaenda kucheza na tunakwenda kucheza
Naambiwa mechi ipo tarehe 26 peke yake, yaani tarehe
Algeria.
Algeria, tukirudi unakuwa mtoko.
26 ndio kuna mechi ya mabingwa.
Kwa hiyo tuna mitoko miwili, lakini tuna mechi zisizopungua tatu.
Tarehe 27 uchaguzi.
Umeelewa?
Takiwa tulie nyumbani, kutoka hapo ukapige kura.
Kwa hiyo hamna. Lazima sisi tunajua tukiwa na points 11 tayari tumeshafuzu robo finali.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi yako ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na tukipiga hesabu kwa namna ambavyo mechi hizi tukizicheza, tukishinda hii ya Jumanne, sawa sawa, ukienda kule ukienda Kongo ukapata matokeo tayari una 6. Kumbuka umebakisha mechi mbili za hapa. Si umeelewa? Unakuja kucheza na Algeria hapa. Unakuja kucheza na Mkongo hapa. Ndio mechi hizo sisi tutakuwa tushamaliza biashara.
Hizo ndio kutoka.
Kwa hiyo tunakwenda kufuzu kwa points 12 msimu huu.
Uliza kuna nini? Sogea na kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie tiketi,
Ndio maana nina uhakika hii ni mechi ya kimataifa, ni mechi kubwa, ni klabu bingwa.
tiketi ya mchezo wa mabingwa
Tunavyoongea sisi wenyewe tunaongea kibingwa kibingwa, sababu tuna uhakika na timu tuliokuwa nayo, tofauti na mtu mwingine.
tarehe 26 saa 10 Jumanne pale Benjamin Mkapa inaenda kufanyika.
Kwa hiyo Watanzania waje washuhudie mechi, baada ya hapo waende wakajumuike kwenye zoezi la upigaji wa kura.
Jumanne na Jumatano uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa bize.
Jumanne uwanja utakuwa bize, Jumatano watu watakuwa wanapiga kura.
Na Jumatano.
Watu watakuwa wanapiga kura.
Mnyama anacheza bwana.
Anacheza lakini sasa katepeta, ametepeta. Wewe ukimwona mnyama yupo kabisa, si unaisikia Yanga tu ndio inazungumza.
Eh?
Mtu mwenyewe, mtu hamasa gani?
Wanafanya hamasa zao lakini.
Hamasa gani? Hamasa ni pamoja na kuuza tiketi, yani umfurahishe mtu alafu mtu wewe anunue tiketi. Ndio tunachokifanya sisi. Sisi za kuzunguka na kupiga kelele tumeacha. Sasa hivi tunakwenda kuwauzia watu tiketi, tukishaujaza ule uwanja, tukampiga mtu chuma tatu nne, tunarudi nyumbani kwenda kupiga kura. Jumatano, hivi kweli mtu aache kupiga kura akatazame mechi?
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie
Mnyama anacheza.
Na kuuliza Jumatano mtu aache kupiga kura aende
tiketi, tiketi ya ligi ya mabingwa
Kama
akatazame mechi?
Yanga dhidi ya Al Hilal.
kwa Yanga tu anaenda kupiga kura, baadaye akirudi anaenda kwenye mechi.
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo kwa shilingi 3,000 ujipatie tiketi yako.
Sasa ndo nakueleza kwamba uchaguzi ni Jumatano, Jumanne ni siku ya game, tena mechi kubwa ya kimataifa. Si umeelewa? Hili sio kombe la nio lile wanazitaja zitende.
Sio kombe la tende hili. Hili kombe la klabu bingwa barani Afrika, ligi ya mabingwa, yani anayecheza ni bingwa.
Ligi ya mabingwa.
Umenielewa? Sio kombe la kwenye makaratasi, kanuni kanuni na nyingi, ulishika nafasi ya tatu, sio timu zimekuwa ngapi, wewe umepata fursa kuingia kimkakati. Hii ni ligi ya mabingwa, Yanga ni bingwa, anakwenda kucheza na mabingwa wenzie. Hao wengine wakae watulie.
Jimmy,
Mauzo ya tiketi yakoje mpaka sasa?
Mauzo ya tiketi tuko vizuri. Wana Yanga mwitikio wao ni mzuri, lakini kwenye upande wa mzunguko bado. Hii lazima tuwe wa kweli.
Naomba sogea kwenye gari yetu ya matangazo jipatie tiketi.
Tumeuza vizuri kwenye VIP zote, lakini kwenye mzunguko bado.
Tiketi bado zipo shilingi 3,000 tu. Sogea hapa kwenye gari yetu ya matangazo jipatie.
Na ndio maana tumewaletea huduma hii kwenye maeneo mbalimbali ili watu waweze kununua tiketi.
Mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga na Al Hilal.
Naamini leo na kesho tunaweza tukazungumza kitu kingine, lakini kwa ujumla mwitikio ni mzuri, lakini bado hatujamaliza tiketi za mzunguko.
Mabingwa wote watambua mchezo tarehe 26, tarehe 27 ni uchaguzi. Sogea kwenye gari yetu ya matangazo jipatie tiketi.
Kasumba ya kujaza uwanja imezoeleka kwa watani wenu, wao ndo wanaongoza kwa kujaza ule uwanja na sio nyie. Mnakwenda kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal, unadhani mnaweza mkaujaza ule?
Amepewa Prince Dube, ndo siku yake hii.
Jipatie tiketi.
Wakati Prince Dube anapewa taarifa na uongozi kwamba mechi tumebatiza jina lako, yeye binafsi alipokeaje kama mchezaji Prince Dube?
Dube ana mechi zake anazijua, mechi za kimataifa, sawa sawa, eh? Kwa hiyo alivyoambiwa kwamba mechi hii sasa wewe ndio unakwenda kupewa kwa uzito wake, manake Dube akafurahi sana na akasema, unajua Watanzania hawajawahi kumfaidi Dube wanayemfahamu, kwa watakwenda kumshuhudia siku hiyo ya Jumanne.
Sogea kwenye gari yetu jipatie tiketi. Ni tiketi za Yanga pamoja na Al Hilal.
Ndio maana tukasema tunakwenda kufungua vilivyofungwa, sawa sawa, eh?
Sogea kwenye gari yetu ya matangazo jipatie tiketi yako kuelekea Dube leo.
Dube anakwenda kufungua ukurasa wake wa magoli, na Dube kama tusipokuwa makini anakwenda kuwa mfungaji bora wa michuano hii ya kimataifa. Anakwenda kufungua ukurasa na akaunti yake ya magoli, na msipokuwa makini Dube anakwenda kuwa mfungaji bora wa michuano hii, kwa sababu hii ndio hatua ya kwanza kuhesabu magoli na kwenda kumtafuta mfungaji bora.
Shukrani.